Tunakwenda kuchukua na NBC League. Tukimaliza NBC League tunakwenda kuchukua CRDB Federation Cup. Rashidi, chikipande kiweke kuwa ushahidi. Lakini nimefurahi waandishi wa habari leo hamkuniuliza tu swali moja. Kuna klabu ina miaka zaidi ya 90 kumiliki nafasi yao wameanza juzi. Walikuwa wanakaa kiuni.
Mimi nikakuuliza swali wewe Kisugu kwamba timu inafungwa mara 5 mfululizo. Hii ni si kibonde.
Nipe kwanza kabla sijajibu, nipe asili, tafsiri halisi ya neno kibonde ni nini?
Tunamia kwenye ufunguzi wa ligi kwa maana ya mchezo wa Ngao ya Jamii ambao ukiwa ni kiashiria cha msimu mpya wa mashindano ya Ligi Kuu NBC Tanzania Bara. Nataka nikuulize swali hapa, nakwenda tofauti kidogo. Rekodi zinaonyesha kwa hivi karibuni Simba amefungwa mara 5 na Young Africans. Ni sahihi kusema kwamba Simba ni kibonde wa Yanga kuelekea mchezo huo?
Wewe umesema ni sahihi kusema, wewe mtazamo wako utakavyokupa ndio useme.
Mimi nikakuuliza swali wewe Kisugu kwamba timu inafungwa mara 5 mfululizo. Hii ni si kibonde.
Nipe kwanza kabla sijajibu, nipe asili, tafsiri halisi ya neno kibonde ni nini?
Kibonde
Kwa sababu siweze kujibu vitu ambavyo sivijui. Nipe tafsiri halisi ya kwenye kamusi Kiswahili sahihi bila ya mashaka yoyote. Neno kibonde tafsiri yake ni nini?
ni mtu dhaifu.
Kwa yule marehemu alikuwa anatangaza Klaus alikuwa dhaifu.
Ephraim Kibonde. Sikumzungumzia yeye.
Ngoja basi twende taratibu. Taratibu Rashid. Alikuwa dhaifu.
Mimi nimezungumzia.
Waandishi, kuna muda kwenye ithibati lazima mtafute kauli ambazo zitakwenda kwa walaji wenu. Mimi naamini habari ni chakula na kila mmoja anatamani kula chakula kilichokuwa kizuri. Sisi Simba tunakiri na tunakubali kwenye maiki kwamba tumepoteza zaidi ya mara 5 zaidi ya nini? Mtani. Ungeniuliza swali ningekiri kama ni kweli mtani ametufunga mara 5, lakini tafsiri ya neno kibonde silijui, siwezi kujibu Rashidi, lakini nikwambie tu Simba tuna kauli moja ambayo tunasema yaliyopita si ndwele tugange yajayo. Tunakwenda kesho kwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya mtani. Iwe isiwe, watake wasitake. Wazungu wanatumia neno moja wanasema is enough. Imetosha. Imetosha. Tunaamini mechi itakuwa ngumu. Tunaamini mechi itakuwa na ushindani mkubwa. Moja, sisi tunataka kutengeneza rekodi upya ndani ya miaka 4 tujapata mataji, tunaenda kuchukua taji. Lakini pili, mtani naye anataka kuendeleza rekodi yake, aidha kuchukua taji, pili kuendelea na ile kauli ambayo wewe uliyesema wanapata ushindi kwa mara ya 6 mfululizo. Lakini nimewahi kusema nanyi waandishi wa habari mwezi mmoja uliopita, nilisema kuna ugonjwa usiokuwa na dawa duniani, haupo. Ugonjwa wa kumfunga Dar es Salaam Young Africans umepatikana. Kwenda kufunga mdomo Ali Shaban Kamwe umepatikana. Na niliwaambia password ninayo mimi 016. Rashid nitafute hapa Jumatano asubuhi muda kama huu hapa, na kama ukuja na kuita mnafiki.
Lakini mpira wanasema una matokeo matatu.
Ndio kwanza sasa unaanza kupona akili na kuja ulivyosema Simba vibonde, unahesabu na hii mechi wakati unajua mpira na matokeo matatu. Unamuona wewe?
Kwamba kuna kufu.
Ngoja ngoja basi, watazamaji wajua wanakuona Rashidi. Wanakuona watazamaji. Wewe umesema Rashidi sikonei. Mimi najibu kutokana na maswali yako. Wewe ulisema nyinyi vibonde mnakwenda kufungwa mara ya 6 au mnaambiwa nyinyi vibonde. Rashidi, mbona ukutumia kauli kwamba na mpira wa matokeo mangapi? Matatu. Sasa mimi leo nakukatalia mpira una matokeo matatu, mpira una tukio moja tu ambalo Simba anakwenda kupata. Rashidi, moja katika klabu ambayo ina mashabiki na wanachama wengi sana ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Simba Sports. Katika timu ambayo ina mashabiki wengi sana katika Afrika Mashariki na Kati ni Simba Sports. Haiwezekani watu zaidi ya milioni 27, 28 mawazo yakawa yanalingana. Kwa kila mmoja yuko na mtazamo wake. Wako watu ambao siku zote wakifungwa wanaamini kwamba uongozi ndio umefanya makosa. Na wako watu ambao timu ikifungwa wanaamini wachezaji wameshindwa kufanyaje? Kupambana. Mawazo ya watu huwezi ukayakataa. Lakini seme tu jambo moja. Simba ikishinda wana Simba wote wamefanyaje? Shinda. Na Simba ikapoteza wana Simba wote watakuwa wamefanyaje?
Tuje kwenye eneo la kikosi, kwa sababu umezungumzia kwamba ni lazima mpate ushindi, maanake unajiamini moja kwa moja. Kwenye kujiamini huwa kuna kile ambacho kinakupa jeuri. Jeuri yako wewe ni nini?
Mmoja naoza anatuongoza ametuhakikisha kwamba tunakwenda kufika salama na safari yetu, japokuwa mawimbi yatakuwa makali.
Nahodha.
Nahodha wa Simba ni kocha wa Simba Fadlu Davids. Wana Simba wote walishuhudia siku ya Simba Day. Na kuna neno alilitumia limenifurahisha sana, si mimi, wana Simba wote. Alisema mwaka wa kwanza naingia tulikuwa tunakwenda kutengeneza misingi mizuri kuelekea kwenye ligi. Anasema miaka huu sitengenezi msingi, mwaka huu nakwenda kuchukua nini? Mataji. Kasema Fadlu Davids. Lakini wakati huo Fadlu Davids anasema anatengeneza misingi ya timu, anaingizwa na wachezaji 13 wapya kwenye kikosi. Je, mwaka huu amefika 13? Sasa nakuthibitishia na nawaambia wana Simba, sio ngao ya jamii tu. Baada ya kuchukua ngao ya jamii, tunakwenda kuchukua na NBC League. Tukimaliza NBC League, tunakwenda kuchukua CRDB Federation Cup. Rashidi chikipande kiweke kwa ushahidi. Simba anakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Sisi mnasema tumefungiwa. Ichukueni Simba ipelekeni Rwanda, afu wenye Rwanda wote wasiingie, wachezaji 11 tu wa Simba ingie, wanapata matokeo. Moja katika timu inaongoza Afrika Mashariki na Kati kucheza bila mashabiki ni Simba, japokuwa sio sifa, nieleweke vizuri.
Inaongoza lakini sio sifa.
Sio sifa. Labda niwaambie wanashabiki wa Simba wasione kwamba wanakwenda kufanya fujo, tunafungiwa kila siku, sio sifa. Mimi nataka kwenda kumuona Mlingo sasa hivi, beki na vitu vyote. Inapanda, inashuka, inakabia ndani, inakabia nje. Mimi ndo mara ya kwanza nimehakikisha kumbe kuna mchezaji wa Kitanzania anabadilika kila muda. Yule Mlingo akiwa chini anakuwa beki.
Kwa mara ya kwanza.
Mligo.
Mligo katikati pale akisogea juu anakuwa midfield.
Kwa mara ya kwanza.
Akisogea juu kule anakuwa striker. Hatari. Kumbe Watanzania wapo bwana.
Wanajua.
Kama ilivyokuwa kwa Mohamed Hussein.
Watanzania nimesema wapo. Mimi nazungumzia Mligo. Moja katika wachezaji ambao vijana taifa linakwenda kuwategemea.
Bwana Kisugu, kuelekea katika mechi hii ya dabi, lakini tumemuona Jayrutty Mwamba katoa ahadi ya milioni 100.
Nimpongeze sana Jerut. Mimi naamini mpira ni hela. Kuna muda mwingine wachezaji wanahitaji kubustiwa. Kwa hiyo katika hiki amekifanya kijambo zuri sana. Na mimi niwahakikishie, kwa mara ya kwanza captain mpya wa Simba anakwenda kubeba mataji ambayo miaka 4 alipotea. Anakwenda kuandika historia ambazo zilifanywa na baadhi ya makapteni ambao waliopita.
Operation Rudisha Makombe inaanza.
Asiye na mwana ile kijiwe.
Lakini umeona wapinzani wako
Bandari nafasi ya ngapi kwenye ligi yao? Eti ligi ya Kenya Bandari wangapi?
wamemaliza kwa nafasi ya 8.
Hivi ya 8?
Ya 8.
Mimi nilisahau kidogo. Tumeona. Nimeona wapinzani wamepambana na timu inashika nafasi ya 8 kwenye ligi ya Kenya.
Umeona
Na si ligi ya Kenya tu. Niwape historia ndogo ya football. Leo hii ukenda mji mkuu wa Kenya, Nairobi, ukiwatajia Bandari hawaijui.
Bandari FC.
Tanga Bandari inajulikana zaidi kuliko ni Nairobi.
Tanga.
Yes. Ile Bandari ile inaishi Mombasa. Kutoka Mombasa kuja Tanga ni karibu zaidi kuliko ni kutoka Mombasa kwenda Nairobi. Ni timu ambayo haina historia kubwa Kenya. Wewe unasemaje?
Sawa, lakini wanasema usijisifu na mbio, msifu na anayekukimbiza.
Mpaka nimuone.
Celestine Ekwa.
Sasa mtu ananikimbiza si mpaka niangalie nyuma kama anakuja. Sasa kama haji mimi naangalia mbele tunamsifiaje? Acha umesema kizamani imeshapitwa hiyo. Msifia anayekimbia.
Usijisifu na mbio, msifu na anayekukimbiza.
Msifu anayekimbia. Kwa sababu mkimbiaji mzuri aangalii wapi?
Ushaambiwa.
Nyuma, kwa sababu anajua nikikaa nyuma huku nikiangalia nyuma, cha mbele sikioni naweza kujifanyaje? Wewe siku zote msifu anayekimbia tu.
Pengine Kisugu, kukosekana kwa Jonathan Sowah kwenye mchezo wa kesho kuna athari yote ndani ya klabu ya Simba?
Simba tumesajili wachezaji 28. Ukimtoa Jonathan Sowah tunabaki na wachezaji 27.
Mimi naamini kwamba watakwenda kutekeleza majukumu ya Simba. Na tumejua siku zote katika mechi kuna muda unaweza ukapata mchezaji kumtumia na kuna muda unaweza kumkosa mchezaji. Kwa hiyo mwalimu Fadlu Davids yeye ndo anajua kwamba nani aanze nani asianze. Lakini niwaambie wana Simba wasiwe na mashaka, watembee kifua mbele. Simba yao ipo, iko vizuri, iko imara na imekamilika.
Rai yako kwa mashabiki wa Simba ili aliyojitokeza kufungiwa kwa mashabiki asijitokee tena kuelekea mchezo unaofuata. Maliza na
Yes, mimi naamini mashabiki wa Simba ni mashabiki bora. Kikubwa ni kujilinda tu. Ukiona mtu ambaye yuko tofauti na Simba, mwambie bwana wewe tufai, nenda. Yes, lakini mimi naamini mashabiki wa Simba ni mashabiki bora, na ndio maana sisi tuna ngao kutoka kwenye bara la Afrika. Tumepewa na shirikisho la soka la mpira wa miguu nani Afrika. Tunayo ngao pale. Na mtu anayebisha aende pale ofisini ataona ngao ya mashabiki bora. Kwa hiyo sisi ni mashabiki bora, Sheikh.
Shukrani sana bwana Kisugu.
Asante, niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi kubwa, kazi nzuri. Lakini nimefurahi waandishi wa habari leo hamkuniuliza tu swali moja.
Lipi hilo Kisugu?
Kuna klabu ina miaka zaidi ya 90 kumiliki nafasi yao wameanza juzi. Walikuwa wanakaa kiuni. Ili amlitaki. Niwashukuru sana waandishi wa habari.